Wawili. Waanzishe na Phiri na Baleke. Kati ya nani? Kati ya Chama na yule Ntibazonkiza mmoja kae nje. Kwa sababu sisi tuna shida na ushindi.
Kuna tatizo la kumtoa Sakho kwenye mechi kubwa kama hizi. Wewe unazungumziaje? Kuna muda Sakho anatolewa hamalizi.
Yaani
Kwa hili unazungumzia?
kwanza Sakho leo atacheza mpira, anataka kumuonyesha kocha wake kwa sababu kaitwa kwenye timu ya taifa. Leo lazima aonyeshe utulivu wa hali ya juu ili kocha endelee kumwamini na kule akampe akacheze kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo leo lazima atacheza mpira kiutulivu. Hata uondoe utoto wake wote.
Poa sana.
Haya.
Pamoja. Kila la heri. Hao ndio mashabiki wa Simba vindakindaki kuelekea mchezo wao ligi ya mabingwa na Horoya FC. Bana, hebu onyeshe kule, huu ndio mzuka ambao wana Simba leo wanaenda kuonyesha kwamba leo hatoki mtu, lakini pia wanataka fainali. Vipi?
Fresh kama kawaida.
Shwari. Mzuka.
Mzuka mnyama.
Kapi tena?
Yani zimepungua goli tatu. Tatu.
Kwa nini?
Tatu. Chama, Sakho, Saido hawakuachi. Hawakuachi.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Aya. Bana, kila la heri. Poa poa poa. Hiyo. Mchezo. Wanyama wanataka robo fainali, lakini pia wanyama wanataka wapite pale ambako wengine wanapana. Wanangu, vipi basi?
Mambo shwari.
Shwari.
Good good.
Mzuka.
Mzuka.
Simba au nani? Horoya.
Mimi Simba, Simba Sports.
Simba Sports.
Yeah.
Leo mchezo kati ya Horoya unasemeaje?
Mungu ni mwema, Mungu ni wa kwetu na uwanja ni wa kwetu, tunashinda bila wasiwasi.
Kwa leo tumuombe Mungu au tunaenda kucheza mpira?
Mungu tunamuomba na matokeo ni ya kwetu na uwanja wetu Benjamin Mkapa marehemu, ni Mungu ni mwema.
Unasema kwamba mnataka robo fainali.
Robo finali tunaitaka na tunapita bila wasiwasi wote. Pointi tatu za leo zitatusaidia mbele zaidi.
Bana, atoke mtu.
Hapa nashukuru tulifungwa na wale nani, lakini hamna, leo tunashinda.
Hapo.
Jinsi game tumekosea kwao mistake, wanakuja nyumbani kwetu hatuwezi kukosea mistake hapo.
Mtu ambaye alikuwa ashakupiga na unaweka gani kwamba leo lazima umpige wakati ashakupiga?
Goli moja ni mistake, nafu ni kwake, si ndio? Sisi hapa nyumbani kwetu tunashinda zaidi ya goli tatu, tuna uhakika ni huo. Na wewe unaongea kumbuka.
Jina nani?
Naitwa Esther.
Mchezo kuelekea Horoya leo, maneno mawili matatu kuelekea mashabiki wa Simba ama kuelekea wale vindakindaki ambao mmekuja leo.
Mchezo kiukweli ni ugumu, ukiangalia kila timu inataka kuchukua pointi tatu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo cha msingi wa wachezaji kujituma na kujua nini ambacho wanataka kucheza, wapate ushindi, tupate pointi tatu, pointi tatu lazima.
Kwa Sakho.
Chama.
Kuna siku Sakho naye anatolewa pale.
Lakini chama ndio kila kitu.
Chama kitolewa, oh. Kwa nini ile?
Chama ndio kila kitu.
Kwani hamna wachezaji wengine bwana?
Wapo wengine lakini chama ndio kila kitu.
Wao bila chama hamna Simba.
Hapana, sio kwamba bila Chama hamna Simba. Chama kaikuta Simba na hata Chama ataondoka ataikuta Simba. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye akiwa ndani ya uwanja anacheza kwa kujiamini, kwa utulivu. Kwa hiyo ukiniambia Simba bila Chama ni kitu ambacho hakiwezekani. Chama kaikuta Simba, ataondoka ataiacha Simba. Ila Chama ni mchezaji ambao mwenye kiwango cha juu ambacho
Horoya aliwapiga pale moja. Horoya aliwapiga.
isiwe sababu.
Horoya yule.
Hatuwezi kuangalia mechi iliyopita, tunaangalia mechi ya sasa na nini ambacho tunakitaka. Cha msingi ni pointi tatu.
Mtu ambaye alikupiga kweli umogopi kwamba anaanza
Siwezi kumwogopa kwa sababu mpira ni dakika 90.
Munu afe nani afe nani, yani hapo inatakiwa pointi 3 brother.
Kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Horoya, unaizungumziaje mechi ya leo?
Mechi ya leo sisi ni tunatafuta kuqualify kwenda robo finali. Kwa hiyo manake piga ua lazima tushinde.
Hii ni piga ua hii. Na kikosi kimekamilika.
Piga ua. Kikosi kimekamilika na uhakika tunao. Yaani tunakuja tukijiamini kabisa kwamba Simba lazima ishinde leo finali.
Mnaitaka robo finali.
Tunaitaka robo finali kwa nguvu.
Labda makosa yapi yalifanyika labda kwa kupigwa ile goli moja na Horoya?
Ni mchezo. Ukiangalia kipindi cha pili tulishika mechi. Tulishika mechi kipindi cha pili, lakini matokeo tu yalitokea, basi imekuwa bahati mbaya. Lakini kwa uwanja huu wa hapa kwa Mkapa hatoki mtu. Na kuhakikishia leo basi utahakikisha utaona alipo hapo ndani.
Leo kaburi la Horoya lipo pale.
Na ndio
Chama muhimu dakika zote 90, chama muhimu. Asitoke Chama.
usizungumze hicho kitu ndugu yangu. Yaani kwa uwezo wa Chama tunaamini muda wowote kwamba tunapata matokeo. Iwe afunge yeye atoe assist. Lakini uwezo wa Chama alionao ni mkubwa. Nafikiri unajua, si unajua juzi kati kapewa tuzo eh? Basi tuna uhakika naye sana kabisa.
Wewe hakika mwanangu. Kocha asizingue kumtoa tu. Kocha asizingue kumtoa.
Kocha anaweza akamtoa akiangalia, kwa sababu kocha ndo anaangalia kikosi, anaipanga kikosi, au sio? Kwa maana hiyo kwamba sio kwamba Chama 100%, hapana. Yawezekana akawa na game hajamkubali. Hivyo basi Kwa sisi mashabiki tusiwe na muhemko. Unajua kuna mashabiki wana mihemko. Lakini mimi sina muhemko kwamba mimi naangalia mechi performance ya timu inavyokuwa. Kama Chama haja perform vizuri basi atoke aingie mtu mwingine ambaye anaweza kaiweka timu sawa, au sio? Tunachohitaji sisi ni ushindi. Au sio ndugu yangu?
Kikosi kizima.
Kikosi kizima.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Kwa jina?
Jina naitwa Albert Mpangile kutoka Kibaha, picha ya ndege.
Okay. Bwana mmetisha.
Kama Ndio maana yake.
Kutoka Kibaha mpaka kwa Mkapa. Sana mwanangu.